Mtazamaji wa Kidani Stars, ebana, unaambiwa Simba wanakiwasha balaa. Kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa amesema kila mchezaji aliyopo kambini anakiwasha kweli kweli na ushindani ni mkubwa sana. Gomes amesema amefurahishwa na utayari waliokuwa nao wachezaji wapya ambao wamejiunga na kikosi hicho msimu huu, kwani kila mmoja bila ya kujali ni mgeni amekuwa akifanya mazoezi kweli kweli bila mzaa. Alinukuliwa akisema, nimekuwa na mwanzo mzuri wa maandalizi, kwani kuanzia wachezaji wapya na wale wa zamani ndani ya timu wamenionyesha wanastahili kuwepo hapa, na kama wakiendelea hivi watakuwa wananipa machaguo mengi katika mechi na wakati mgumu wa kuwatumia, kwani wote ni bora. Katika kambi hiyo wachezaji wa Simba hupiga tizi asubuhi na jioni, huku wale wapya saba kila mmoja akiwasha moto kulingana na mazoezi ambayo hupangiwa. Wachezaji wapya ni Henock Inonga Varane, Abdulsamad Kassim, Israel Patrick Mwenda, Pape Sakho, Duncan Nyoni, Peter Banda na Yusuph Mhilu. Kila mmoja ameonyesha kuwa na kiu ya kupewa nafasi zaidi kwenye mazoezi ya asubuhi ambayo husimamiwa na kocha wa viungo Adel Zrane. Hufanya yale ya nguvu na mara zote huingia gym ili kutumia vifaa kama baiskeli, kunyanyua vitu vizito, kuruka viunzi na mengine mengi. Awamu ya pili mazoezi yanakuwa ni jioni na hufanyika katika uwanja na husimamiwa zaidi na Didier Gomes da Rosa pamoja na msaidizi wake Selemani Matola, kwani huwa yanahusu kuchezea mpira na mbinu zaidi. Katika mazoezi hayo ya kucheza na mbinu zaidi, hapo ndipo kunakuwa na ushindani wa aina yake, kwani kila mchezaji ambaye hupangiwa majukumu ya kufanya hutaka kuonyesha kuwa ni bora zaidi ya mwenzake. Katika eneo la beki wakati kuna ushindani wa kutosha kati ya Inonga, Pascal Wawa, Joash Onyango, Kennedy Juma, Erasto Nyoni pamoja na Ibrahim Ame. Kila mmoja anafanya kilicho bora na kutaka kuonyesha kuwa ni mzuri zaidi ya mwenzake. Katika eneo la kiungo kuna utamu wa aina yake na ushindani, kwani wale waliokuwepo msimu uliopita kama Jonas Mkude, Saidi Ndemla, Lali Bwaria, Mzamiru Yasini, Kiungo Punda na wengineo wanashindana vya kutosha na walioingia katika dirisha hili la usajili kama Abdulsamad. Kwa upande wa mawinga wapo wanne wapya, Duncan Nyoni, Pape Sakho, Peter Banda pamoja na Yusuph Mhilu wanapambana vya kutosha kuonyesha kila mmoja alistahili kusajiliwa na anapaswa kupewa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza. Ushindani mwingine upo kwa beki wa kulia Shomari Kapombe, ameendelea kuwa katika ubora, amesajiliwa katika dirisha hili na kwenye mazoezi ya awamu mbili alifanya licha ya ugeni wake na amefanya vizuri. Ni hilo ambalo tumeweza kusogezea mtazamaji wa Kidani Stars.
Dai bene. Ah. Good.